Niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse tena.
Bwana asifiwe. Ni wakati mwema Mungu ametupatia ujumbe huu. Naomba Mungu aweze kukupa neema, kwa sababu ujumbe huu una upako ndani na kibali cha kufanya muujiza. Mungu aweze kubadilisha maisha yako. Katika kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 8, 22 hadi 26 nitasoma. Wakafika Bethsaida, na watu wengi wakamleta mtu aliyekuwa mgonjwa wa kipofu, wakamuomba Yesu amguze. Akamchukua yule mtu kipofu, akamshika mkono, akamuongoza nje ya kijiji. Alipofika huko akatema mate kwenye macho ya huyo mtu na akaweka mikono yake juu yake na akamuuliza, waona chochote? 24. Akatazama juu akasema, naona watu kama miti wanatembea. Tena Yesu akamguza tena, akaweka mikono yake juu ya macho yake, na macho yake yakafunguka, akaona, na macho yake akaanza kuona tena, akaona kila kitu wazi wazi. Yesu akamtuma nyumbani akimwambia, nenda nyumbani na usirudi tena kijijini. Ujumbe ni kwamba usirudi tena kijijini, usirudi kijijini tena. Yesu mwenyewe akamwambia huyu mtu aliyekuwa kipofu asirudi tena kijijini. Wanakijiji walimleta huyu mtu, na pale Bethsaida ni mahala penye palikuwa na uwezo. Mara nyingi Yesu akipita pale alikuwa akitenda mambo makuu. Na huyu kipofu aliposikia kwamba Yesu anakuja, akaomba watu wake wampeleke aliko Yesu. Naomba Mungu akusaidie kwamba uwe mtu ambaye unaomba upelekwe aliko Yesu ili akutendee muujiza wako. Yesu akitendea muujiza wako, utapata mambo maishani mwako ambayo yalikuwa hayaonekani yataanza kuonekana. Baraka zetu nyingi ziko, lakini watu wanaishi maisha ya kiholela, hawajijali, hawashughulikii maisha yao. Na kuomba leo hii upate neema ya kuchukua hatua nzuri ya kuambia hawa watu wakupeleke Yesu penye yuko. Watu hawa walimpeleka huyu mtu aliko Yesu na wakamuomba Yesu kwamba huyu mtu ni kipofu, msaidie. Hawa ni watu gani? Hawa ni wahubiri wa Injili. Hawa ni watumishi wa Mungu ambao amewapatia kazi katika maeneo ambayo unaishi, katika kanisa lako ambalo unashiriki ndani, katika kijiji chako kuna Maelisha, kuna Elijah, kuna Musa. Aliambia tajiri kwamba kule kuna nabii, manabii na Musa ambao wanatuhudumia sisi. Hao ndio watu wale ambao ni watumishi wa Mungu ambao ni Walawi. Hao ndio atakakuchukua wewe wakupeleka aliko Yesu. Biblia imesema kwamba walipofika pale Bethsaida, hao watu walimchukua kipofu na wakampeleka aliko Yesu na wakamuomba Yesu amuguze na amsaidie aweze kupata kuona tena. Watumishi wa Mungu wanafunga wakiomba, wakitafuta ujumbe kama huu ambao unakuhubiria, ambao una upako ndani, na wanabeba ujumbe huu ambao umebeba Yesu ndani, na wanamuomba Yesu sana, wakiombea watu wakati wa kuombea wagonjwa makanisani, wakienenda kuombea wagonjwa wakiwekewa mikono, na watu ambao wako na imani wanapokea muujiza wao. Huyu mtu kuna jambo ambalo lilifanikisha sana uponyaji wake, kwa sababu Yesu alipoletea huyu mtu alimshika mkono na akampeleka nje ya kijiji, na mtu huyu hakukataa. Kubali Yesu anapokushika mkono akikupeleka nje ya kijiji, kubali kuenda nje ya kijiji. Muujiza wako uko nje ya kijiji, muujiza wako hauko ndani ya kijiji. Kijiji hiki ndio kimefunga baraka zako. Kijiji hiki kiko na wachawi ambao wanaomba kinyume na wewe, wanaoroga wewe, lakini nakwambia kwamba wachawi hawana uwezo. Walikuweko, mtu asikudanganye kwamba hakuna wachawi. Wakati wa Biblia kulikuwa na mchawi. Katika wakati wa kanisa la kwanza anaitwa Simoni mchawi, alikuwa akifanya uchawi na alikuwa akiroga watu wengi, na Biblia inasema kwamba alikuwa na wafuasi wengi sana. Na nataka kukuambia kwamba kuna watu wengi wako makanisani, kama wanaenda kwa maibada mbalimbali, kwa madini zao, wengine walikataa hata kwenda kanisani, lakini Hao wote nakwambia ni washiriki ambao ni washetani, wanapelekea mchawi mambuzi, kuku, ng'ombe, pesa. Mchawi ndio mchungaji wao, anawaongoza. Vijijini kuna wachawi. Kubali Yesu akushike mkono akutoe ndani ya kijiji ili akupatie muujiza wako. Na Yesu akampea mkono, akamshika mkono wake. Nashukuru huyu mtu alikuwa mtu ambaye alikuwa na imani, na imani yake ilimpatia muujiza. Na kuambia mpendwa, ukikubali Yesu akushike mkono, Yesu Masia akushike mkono, akuondoe ndani ya kijiji, akupeleke mbali na watu ambao wanazuia muujiza wako. Kuna wachawi nimekuambia, kuna waombaji ambao wanaomba kinyume na mambo ya Mungu, ambao hawakutakii mazuri. Kuna hata marafiki ambao wanakupatia mawaidha mabaya, wanakuelekeza katika njia mbovu, na wewe unapenda sana kuenda katika maeneo kama hizo, maeneo ambayo ni ya kuharibu fedha, kama vya kunywa na kufanya nini na kucheza madenzi na kufanya mambo ya usherati. Watu wanakupeleka watu wa kijijini. Yesu akaona shida ya huyu mtu sio kukua tu kwamba ni kipofu haoni, lakini hiki kijiji hata nikimwombea akiwa ndani ya kijiji hiki hawezi kupona. Ni vizuri jambo la kwanza nimpeleke nje ya kijiji. Mpendwa, mambo mengi haya ambayo unatakana upokee hujayapokea sio kwa sababu hayako, baraka zako zipo, lakini shida ni kijiji. Nashukuru kwa ajili ya Yesu. Yesu alipofika maishani mwa huyu mtu alikubali Yesu akimpeleka nje ya kijiji. Chochea muujiza wako, chochea muujiza wako, mpatie Yesu mkono wako aushike. Kuwa tayari kumfuata Yesu. Yesu akikupeleka pale ambapo anakupeleka na kuambia kupata muujiza wako ni jambo la haraka sana. Sio kwamba muujiza wako hauko, lakini kijiji ndio kimezuia. Na Yesu akampeleka nje ya kijiji na akapokea muujiza wake na akaweza kuona kila kitu. Na kuambia mpendwa, vitu vingi hivi uko navyo, hizi kazi ambazo hujapata uko nayo, lakini huioni penye iko. Yule ambaye angekupatia hata huna haja na yeye. Oh my God, Mungu akusaidie sana uweze kupata muujiza wako. Kama wakati wa Elisha mtumishi wa Mungu alipoambia Gehazi amwambie Naaman aende aoge katika mto Yordani, alikataa kwa sababu alitaka kufanya vile mwenyewe ametaka, na akaamua kuenda, lakini mtumishi wake alimwambia ufanye tu vile mtumishi wa Mungu amekuambia, na akafanya. Watu wengi hawajapokea muujiza wao. Naaman angeenda aache muujiza wake kwa sababu amekataa kuenda katika mto vile aliambiwa. Na watu wengi hata wamehama katika dini ambazo zingepatia muujiza wao. Mchungaji ambaye alipata muujiza wao na akawaelezea, walikataa mambo ambayo aliwaambia ni mabaya, wakaona hawezi kufuata masharti ya kanisa. Ni vizuri, ndio maana kuna amri 10 za Mungu tuweze kuzifuata. Amri 10 zinatupeleka karibu na Mungu. Tunapovunja amri 10 za Mungu tunaenda mbali na Mungu. Watumishi wa Mungu wanatuletea mahubiri makanisani. Mahubiri haya yanatupeleka karibu na Mungu, na mahubiri haya ndio yanatuelekeza sisi. Yesu akawa ni mwelekezi. Kubali upate mwelekezi ambaye Roho Mtakatifu, ambao watumishi wa Mungu ameitwa wachungaji, watakuchunga. Mchungaji anapeleka kondoo zake kwenye malisho, kwenye mto na kwenye zizi. Kubali upelekwe na utapata muujiza wako. Ondoka ndani ya kijiji. Vijiji vimekosea watu wengi, vijiji zimefunga watu wengi. Kuna vijiji za wachawi, niliona kwa televisheni ukitangaza NTV, mpaka hata mchawi akaroga laptop na hata simu ya mtangazaji. Uliona mchawi kwa television anaonyeshwa akiroga. Kuna vijiji vya wachawi wanakimbianga mbio. Kuna vijiji za watu ambao ni walevi tu, pale ni ulevi, kile kijiji ni kulewa sawa sawa. Kuna vijiji za wasinzi tu, hapo ni usinzi peke yake. Kuna vijiji mpaka hata watu wamelewa, mpaka hata wanawake wanafanya maandamano, wanaume wamepotea manyumbani kwao. Kuna vijiji mbalimbali. Kuna vijiji ambazo hata ukienda pale ujenge nyumba nzuri utawawa. Sasa kijiji hicho Yesu anasema kwamba anakuponya, anakusaidia, maombi yako ameyasikia wakati huo, kilio chako umekipata. Mtumishi wa Mungu amekuja na amemuomba pale Bethsaida penye umefika. Pale Bethsaida ni mahala hapa penye umefika katika ujumbe huu, hapa ni Bethsaida. Yesu yuko mahala hapa na anakushika mkono wako na anataka ateme mate kwenye uso wako na kufungue macho zako. Kubali upelekwe pale nje, na anasema kwamba muujiza wako umefika na umeanza kuona. Watu wengi waoni baraka zao, lakini huyu mtu alianza kuona kila kitu vizuri. Mungu anakusaidia na utaanza kuona vizuri kila kitu leo hii. Lakini jambo la msingi ni kwamba kijijini usirudi tena, kwa sababu kile kijiji ndio kimekuwa msingi wa shida zako. Damu ya ukoo, wachawi wa ukoo wamefunga watoto wengi ambao ni wa jamaa zao. Ndio maana Ibrahimu aliambiwa ondoka uende mbali na watu hawa, ondoka kijijini, enda kanisani penye Yesu yuko, atakuponya, na akikuponya atakuambia utoke katikati yao.
Paulo akasema kwamba tokeni katikati yao mkatenge mbali na wao, sio uhame penye wako, lakini mambo yao usihusike na wao. Wakienda kwa mambo yao ya kufanya mambo ya utamaduni usifanye na wao. Wakienda kufanya mambo ya kukunywa na kufanya nini na vitu za kishetani za kihuni, usishirikiane na wao mambo ambayo wanayafanya ambayo si ya Mungu. Ndio maana kutoka ndani ya kijiji, ondoka ndani ya mambo yao, usikuwe mmoja wao, mashughuli zao na mitambigo zao usishiriki pamoja na wao, mienendo yao ambayo iko mbali na Mungu usishiriki na wao pamoja katika hiyo mienendo. Kijijini usirudi tena, na maisha yako yatakuwa ndio ya baraka kwa watu wengine. Wataangalia wewe jinsi unavyoishi, watatambua kwamba kweli ulikuwa na Yesu. Mtu huyu alikubali kwenda na Yesu na mbali, kubali Yesu akupeleke wewe na yeye. Jifunze kukuwa mtu ambaye hata ibada zenyu za ibada, shiriki mahali penye ibada inafika mpaka inanoga, mpaka unajipata ni wewe na Yesu wawili peke yenu. Zungumza na yeye, atakuambia mambo makuu, mambo ambayo watu wengine hawajawahi kusikia duniani. Ni kwa sababu umekubali kupeana mkono wako akuelekeze na akutoe ndani ya kijiji. Jambo la msingi mpendwa, kijiji hiki kimekufunga sana. Ondoka ndani ya mambo ya kijiji, usijihusishe na wao sana. Watafika mahali itakuwa ni wewe watakuwa nakuja wapatie mawaidha, ni wewe utakuwa unawapatia hata fedha, ni wewe Mungu atakuinua, atakupea fedha, utakuwa ukiwabariki, kwa sababu kijiji hicho ni cha umasikini, kijiji hicho ni cha laana. Lakini ukitoka ndani ya kijiji uende na Yesu nje ya kijiji na akupatie muujiza wako, na amekupea mawaidha na kuambia leo hii usirudi tena kijijini tena, na Bwana atakubariki, maisha yako yatakuwa ni ya baraka. Mungu akuinue na jina lake litukuzwe maishani mwako. Asante Yesu kwa ujumbe huu. Tenda huo muujiza, huyu ambaye amekubali ujumbe huu umtoe ndani ya kijiji, ambaye amekubali kutoka na amepeana mkono. Nimemleta kama mtumishi wako mbele yako, msaidie Bwana, mtendee muujiza wake, na anaupokea sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako. Pokea, pokea. Anza kuona baraka zako, anza kuona uponyaji wako, anza kuona ushindi wako, lakini kijijini usirudi tena. Asante Yesu, tunakubariki.
Uniguse tena Bwana,